Hatuna utamaduni wa kubeba leseni za udereva. Huu ndio ukweli. Tunafanya kazi na changamoto tunaziona, na wengi wa hao mtu anaweza kuambia kwamba nimesahau iko nyumbani, lakini leseni ya udereva hana, na chombo hicho ameazima, chombo cha ami, chombo cha jirani ameazima, na anajua mimi hata ningesema nini, nikisema kwamba leseni ya udereva nimesahau iko nyumbani, na siku ya pili chombo akisharejesha utakipata wapi? Utampata wapi? Sasa hii fursa ya kusema kwamba leseni nimesahau nyumbani, wakati mwingine sio kwa tunakuwa, lakini na vile vile sheria yenyewe imesema kwamba endapo huyu askari ataamini kama huyu kweli leseni amesahau, anaweza kupa masaa 24. Lakini sheria yenyewe imesema kwamba ni lazima leseni ya udereva ubebe kila unapoendesha chombo cha moto, leseni ya udereva ubebe. Sasa utashangaa wakati mwingine mtu leseni anakuambia leseni ya udereva amesahau, lakini simu hasahau. Anaogopa sijui nyumbani akisahau italeta matatizo huko nyumbani. Lakini na pochi na vitambulisho hasahau, leseni ya udereva tu anasahau. Na hata kwambia kwenye kabati la nani, kabati la nguo la mke wangu. Mambo ambayo yanakuwa sio ya ukweli. Umeridhika na majibu?
Nimeridhika kiasi, ila kuna hiyo ya kusema kama ngoja nikutaje labda sehemu na ambapo kwamba mara nyingi na kwa mtu ukitokea huwezi kumuona.
Sawa.
Njia ya nyumba mbili, kama ukitokea uwanja wa magereza unaenda fuoni kutokea nyumba mbili. Askari anakaa kwenye kona, ukitokea huku hakuna miro ambayo inakuweza kuonyesha kama kuna mtu kule. Ambayo inakuwa kwa kutokea upande huu inakuwa ni no entry. Ukitokea huku naruhusiwa kupita. Askari anakaa center ile barabara huku kabisa. Yaani ukitoka huku huwezi kumuona kabisa. Yaani unakuja unakunja pale ni moja tu. Unasachiwa leseni unayo, washakutia dosari sasa. Una kila kitu, washakuvunjia chombo, ushaumia. Sasa hapa tunafanyaje?
Nyumba mbili. Ni kweli pale tunapanga askari na tunaendelea kupanga askari pale kutokana na changamoto za pale.
Sasa mbona kishindo nakwambia na nini sasa?
Nyumba mbili kuna msongamano mkubwa sana wa watumiaji wa barabara, hasa kuanzia asubuhi pale muda wa kwenda kazini na muda wa kutoka makazini. Pale tunapanga askari kweli. Na hivi sasa tunapanga pale, na hivi sasa tunapanga askari pale mpaka muda wa jioni, mpaka muda baada sala ya Isha tunapanga askari kutokana na changamoto za pale. Na ni kweli kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wakati mwingine, na mimi hivyo ndivyo ninavyoamini, lazima huyu atakuwa amesimamishwa hakusimama. Lakini na hicho ninachokisema, sijawahi kupita pale nikaona askari ameshika bakora. Sijawahi kuona. Ni barabara ambayo mimi huwa natumia sana ninapokuja kazini, huwa naitumia sana. Sijawahi kuona hata siku moja. Ila sikatai, yawezekana kwamba wewe umeshawahi kuwaona. Ila mimi sijawahi kuwaona. Na hasa askari wa usalama barabarani sijawahi kuona. Ila kama wewe umeshawahi kutendewa na umeshawahi kuona malalamiko, na tutamuita huyo askari, tutamuelekeza kanuni zinasemaje na utaratibu unasemaje. Na endapo kama itakuwa ametenda hivyo, taratibu ziko wazi, hatua zitachukuliwa.
Haya, tunaendelea kumalizika.
Malizika.
Sawa. Mwingine kuna mwenye maswali, kuna kwenye nyongeza yoyote? Hamna. Haya, kwa hivyo itabidi tufunge kikao kama hamna. Wewe huna chochote? Registration tayari. Haya. Kwa hivyo jamani, tunakushukuruni kwa kuhudhuria kwenu, na hapa itakuwa tumefikia mwisho wa uwasilishaji wetu wa mwezi wa Novemba kwa upande wa takwimu za ajali barabarani. Asanteni sana. Asante. Ushafunga kwa.
Tuhakikishe tunafanya registration jamani. Vipi? Msisitizo.